Ni shule iliyoanzishwa mwaka wa 2004, sasa ikiwa na idadi ya wanafunzi 900, walimu 52, 10 ambao wameandikwa na serikali na 42 wakiwa wameandikwa na bodi ya utawala ya shule hii. Masomoni, mapacha hawa hujaribu kung'aa.
Performances were fairly good. I managed to score a grade of B with points of 66, and my brother.
I managed to score B, points of 65.
Hii exam yenye tulifanya juzi nilikuwa na B+.
Mie pia nilikuwa na B+.
Wakati mwingine wao hujipata wakipenda vitu ambavyo vinafanana.
Fish.
Fish and ugali.
I like taking chips and rice.
The same, I like chips and rice.
Watoto mapacha shuleni humu ni miongoni mwa wale wanaofanikiwa michezoni na wale ambao hukosa karo husaidiwa kuipata na wanafunzi wenzao.
The clubs and societies, they have identified those ones with the difficulty in payment of fees, and they have got programs. They can at times meet in the assembly and they can contribute 10 shillings. Because we are over 900 students, within 10 minutes we have 9,000, and we can identify those twins and we support them.
Upande wa michezo hasa riadha, watoto hawa hushiriki na kufanya mazoezi ya kufana ili wawakilishe shule yao katika mashindano mbalimbali.
Our program here in AGC Lilloch accommodates everyone who has his own different talents. In fact, we have arranged in a manner that the athletes wake up at around 5, they go on their drills, and then they arrive at around 6. Then they prepare by 7:30, they are with the rest in the remedial program.
Mwalimu mkuu anasema changamoto si nyingi kuwa na wanafunzi mapacha 15 katika shule moja.
When one falls sick, you find the other one is affected mostly. You know, that one, if she decides to stay in the dormitory with permission, the other one cannot study in class. They have to be together to take care of her twin or his twin, brother or sister. So that's the, you can say the problem that we have.
Shule hii ya upili ya Lilloch ni ya kipekee kwa kuweza kutimiza mahitaji ya wanafunzi mapacha. Gakenia Mwangi, Citizen Nipashe.